Mama mmoja wa watoto watatu ambaye hana kazi amewaomba watu wenye mapenzi mema kumwezesha bintiye mwenye umri wa miaka 3 kufanyiwa upasuaji wa moyo katika hospitali ya Kijabe kwa gharama ya shilingi milioni 1.5. Faith Matheka kutoka eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, anadai kuwa bintiye Elizabeth Triza mwenye umri wa miaka 3 amekuwa mgonjwa tangu akiwa na umri wa mwezi mmoja na afya yake imekuwa ikidorora. Bi Matheka anasema bintiye Elizabeth Triza mwenye umri wa miaka 3 kwa sasa amelazwa katika hospitali ya Coast General Teaching and Referral Hospital huko Mombasa kwa matibabu.
Kwa majina naitwa Faith Matheka, na huyu mtoto ameugua kuanzia mwaka wa 2020. Nikampeleka Port Reitz, nikaambiwa kuna ugonjwa, ako na TB, akatibiwa TB, akamaliza dawa lakini hakuweza kupona. Nikamchukua hospitali ya Mkomani, bado akaendelea na matibabu, akagharamika upande wa pneumonia, bado hakuweza kupona. Tukamchukua Pandi, akaambiwa ako na pneumonia, mapafu yake yamejaa maji, akafanyiwe therapy, akawa hawezi simama, hawezi kutembea. Niliendelea na matibabu hadi 2022, nikampeleka Port Reitz, nikampeleka Makadara, akaendelea na matibabu yake hadi sasa ana ugonjwa wa moyo.
Mama huyo ambaye hujitafutia riziki kwa kufanya kazi duni anasema hali ya kiafya imemdhoofisha kifedha na sasa anaomba watu wenye mapenzi mema usaidizi wa kifedha kuhudumu matibabu maalum ya bintiye katika hospitali ya misheni ya Kijabe huko Naivasha.
Kukula uwanga hakuli, anakunywa tu maziwa. Saa ingine mwili unakuwa na joto, anashindwa kupumua, saa ingine anakesha akilia. Na mgongo wake hawezi kusimama vizuri, spinal cord yake ilionekana iko na shida. Na bado anakaa kwa muda akilia kwa sababu akikosa hizo dawa za kutumia anakuwa na maumivu. Sasa mimi sina uwezo wa kumnunulia hizo madawa, saa ingine anakosa madawa, saa ingine hata hiyo chakula ameandikiwa na daktari wa nutrition anakosa. Na mimi sina uwezo wa kumpeleka hospitali, sina bwana, sina mtu wa kunisaidia, hadi nyumba imefungwa. Na daktari amesema siwezi fanya kazi na huyo mtoto kwa vile ni mgonjwa. Sasa bili ya Kijabe inatakikana milioni 1.5 aweze kuendelea na matibabu yake. Hiyo naomba wahisani wajitokeze wanisaidie.
Usaidizi wa kifedha unaweza kutumwa kupitia nambari ya Bi Matheka M-Pesa 0743165897 au kupitia akaunti yake ya Kenya Commercial Bank 1297869540. Leila Hamad nikiripotia Pwani TV.